Kuna watu ambao mumeibiwa ama mnaibiwa vitu kwa compound, unaibiwa vitu kutoka kwa ofisi, unaibiwa vitu kutoka kwa duka lako, unaibiwa vitu kutoka kwa nyumba yako, au watu wamekuja na vifaa ambavyo si vya kawaida kama mabunduki, ukanyang'anywa vitu lakini ukabaki hai. Shukuru Mungu. Sasa ikiwa kuna kitu ambacho kimeibiwa ama umenyang'anywa, nisikize mwanangu, ile video nakupatia na mafundisho haya yatakusaidia. Unaweza kimbilia polisi kwa muda mrefu sana, hata wengi mnafanya hivyo, mnapata hasara unapata maumivu makubwa, ukimbia hapa na pale upate msaada, lakini inakuwa ngumu, haiwezekani. Kila la kuomba utafanya, fanya vile nakuambia hivi. Nenda katafute karatasi nyeupe kama hii, andika majina ya wale watu ambao unafikiria wamekunyang'anya ama wamekuibia, iwapo unawajua. Andika majina yao yote hapa. Iwapo hauwajui, utaandika majina ya vitu ambavyo umenyang'anywa: laptop, simu, pesa. Kama ni pesa unaandika, kama ni dollars unaandika dola 500, kama ni Kenya shillings unaandika pesa ya Kenya 10,000, pesa ya Uganda 10,000, vitu kama hizo yani. Unaandika in currency kama ni pesa, alafu unaandika amount, alafu kama ni simu unaandika simu aina ya Nokia, simu aina ya Samsung, simu aina ya iPhone Pro Max 13, Pro Max 12, Pro Max 16, vitu kama hizo. Unaandika kila kitu, pikipiki aina gani, unaandika manake unavijua ni vyako, una details zake, unaandika hapo. Ukishamaliza mwanangu, nisikize kwa makini, utapindua hiyo karatasi upande huo mwingine, alafu uandike upande huu uandike kila kitu ambacho inaitwa nini, majina. Utaandika majina ya wiki. Majina ya wiki ni kama Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Utaandika kwa lugha ya Kizungu ama Kiswahili, Jumatatu, Jumatano, Jumanne, vitu kama hivyo. Unaandika upande huu kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, uandike majina ya masiku hivyo. Alafu hapa sehemu ya hapa, yani utaandika hiyo majina ukienda hivi hapa, alafu sehemu ya hapo utabakisha. Hapa utaandika hayo hayo majina lakini kwa lugha ya kwenu. Nadhani unanipata. Utaandika hayo hayo majina lakini kwa lugha ya kwenu. Jumatatu inaitwaje kikwenu, mnaitaje? Kama mnaita Jumatatu itabidi uandike tu Jumatatu. Yaani vile lugha yenu ya mama, vile unaita hiyo siku, ndio vile utaandika. Ukishamaliza kuandika, sasa utakunja hiyo karatasi alafu uweka hapa. Chukua limao kubwa. Limao hapana, hapana limao, ndimu. Ndimu, nasema ndimu. Nadhani kuna tofauti ya limao na ndimu. Sijui kama ni moja ama ni tofauti, lakini namaanisha ndimu, ile tunda ambalo ni ndimu. Tafuta lile kubwa, alafu utalikata vipande viwili hivi, nakuwa hivi, katalika hivi. Chukua ile karatasi umekunja vizuri kadogo mpaka kafikie, ingiza hapo ndani, alafu funika. Tafuta kitu ufunge, kwa sababu imeshafungua, imeshakatika. Fungia pamoja vizuri, weka mbele za mikononi mwako, alafu uanze kuomba Mungu akusaidie na akurehemu, akuruhusu vitu vyako virudi, akurudishie mali yako ambayo imenyang'anywa, vitu vyako ambavyo imenyang'anywa. Sasa wakati unaomba Mungu, tamka ile vitu ambayo imeibiwa. Mungu anaelewa ni nani ameiba na Mungu anajua ni nani ako nazo. Hakuna haja ya kutafuta miungu ya kigeni. Mungu ana uwezo wa kufanya hiyo. Unanielewa wanangu? Hakuna mtu anaweza kufikiwa haraka kama vile mtu wa Mungu anaweza fikia watu. Hatumtumi Mungu, lakini tunamuuliza Mungu ruhusa ili hizo vitu vikurudie. Ni haki yako. Umenyang'anywa isivyokuwa halali, so urudishiwe. Sasa utaomba Mungu akurudishie. Omba Mungu na utamke pesa ambazo zimeibiwa, tamka mali ambayo imeibiwa, tamka kama ni pikipiki, kama ni nini, tamka vitu vyote ambao unafikiria Mungu amekusaidia umepata na vikanyang'anywa kwako au vikaibiwa.
Ruhusu Mungu akupe kibali irudi. Ukishamaliza umeshika lile tunda. Sasa amrisha wale waliochukua wakurudishie, wapatie adabu. Wapatie adabu kwa maneno ya kinywa chako. Sasa hapo kwa maneno ya moyo wako vile unavyotamani. Mimi sijui, mimi Tayo sijui vile unavyotamani. Sasa wewe sema vile unavyotaka ukiwa umeshika lile tunda. Umeshaongelesha Mungu. Sasa ongelesha lile tunda. Amrisha kazi ya mikono yangu, asema Isaya katika unabii. Amrisheni kazi ya mikono yangu, njoni tusemezane. Leteni haki zenu mpate kupewa, leteni manunguniko yenu, malalamiko yenu mpate kupewa haki yenu. Umeshalalamika mbele za Mungu. Sasa haki yako unatakana uipokee. Sasa amrisha maumbile ya Mungu, amrisha kazi ya mikono ya Mungu iweze kuletea faida. Ongea na lile tunda, amrisha wale watu na vile vitu ambao wamechukuliwa virudi vile unavyotaka kwa moyo, your wishes, moyo wako. Sasa mimi Tayo sijui. Sasa moyo wako amrisha. Ukishamaliza kuamrisha, basi tafuta mlima wa mchwa. Tafuta mlima wa mchwa, chimba shimo katika mlima wa mchwa, zika hiyo ndimu ndani kabisa. Shukuru Mungu kwa sababu wataenda kuteseka, wataenda kukosa amani, hawatatulia. Wakienda kuuza havitauzika, wakienda kupeana ovyo ovyo havitachukuliwa, itakosa kibali. Hiyo vitu vyote hakuna mali watauza, vitakosa kibali, na wao watakimbia, watachanganyikiwa, watakosa amani na watarudisha kwako. Roho za mchwa ambayo ni wadudu umezika pale katika ulimwengu wa roho, itawafikia mahali walipo in the spirit. Watateseka kwa madhara ya kila aina mpaka vile watakurudishia vitu vyako, hawatakuwa na amani. Fanya hivyo mwanangu, vitu vyako vitarudi vile unavyotaka. Nimekupa hekima, maarifa na ufahamu. Mungu akubariki. Siku njema, asubuhi ya baraka. Amen.